Ndio.
Tawile, tawile.
Dawa nitakupatia kijana.
Tawile, tawile.
Dawa utapata. Halijawahi kushindikana lolote hapa.
Tawile.
Sasa sikia kijana, dawa nitakupatia, ila hiyo dawa itakuwa ina sharti moja au mawili. Unaelewa kijana?
Tawile mganga.
Nitakupa dawa. Hiyo dawa utaenda kumpa huyo binti aende akaoge kwenye mto au kimkondo kinachotiririsha maji. Sawa kijana?
Tawile mganga.
Baada ya hapo, moja kwa moja akitoka pale aje kwako moja kwa moja, asiende kwa mwanamume mwingine yoyote. Unaelewa kijana?
Tawile mganga.
Unaelewa? Unaelewa?
Tawile. Tawile.
Kalete dawa.
Tawile, tawile.
Kalete dawa.
Tawile mganga.
Mkalifya.
Tawile. Tawile mganga.
Ah.
Tawile. Kijana, tunaomba tuweke sadaka. Tawile. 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 Tawile.
Unaweza sasa kwenda kijana, unaweza kwenda kijana.
Tawile.
Kashingo eh, kashingo eh, kashingo unipatile nono kashingo.
Kashingo. Tawile, tawile. Wa kijana, weka kwanza sadaka ndio upewe dawa. Tawile, tawile. Tawile mganga. Naomba.
Unaweza kwenda sasa kijana, unaweza kwenda sasa kijana. Umeelewa? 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 Ukikosea masharti, naomba usirudi tena hapa.
Tawile, tawile.
Kazingo eh, kazingo eh, unipele unipele kongola.
Kashingo, kashingo, unipele.
Kwa huyu mwanaume aseme kwamba nimemleta mke wangu kwamba ana shida, anaumwa maybe anaumwa tumbo na anatapika sana. Alafu kwa sababu anatapika, daktari atauliza mara ya mwisho umeona lini hedhi? Ataambia mara ya mwisho nimeona mwezi wa kwanza. Ambapo kwa sababu umeona mwezi wa kwanza, sasa ni mwezi wa tatu, inawezekana ikawa ni dalili ya nini? Ya ujauzito. Kwa hiyo itabidi tukapime nini? Tukapime kipimo cha ujauzito. Hapo tutumie mimba. Tumie neno ujauzito.
Ujauzito. Ongea maneno ya kidaktari.
Kwa hiyo tunaanza sasa kama ndo anakuja. Achana hiyo alikuwa kwamba anakupa majibu. Kwa hiyo sasa bwana anakupa majibu.
Basi sawa. Kwa hiyo leo imekaa.
Sawa, haina shida.